Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kama kawaida, nimekuwa nikikusogezea taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kushika hatamu au kushika kasi hapa nchini Tanzania. Na moja taarifa ni juu ya watu wawili wameuawa akiwemo mvulana wa miaka 4 kwenye mashambulizi ya makombora ya Urusi katika eneo la Kiev usiku wa kuamkia hii leo. Mkuu wa utawala wa kijeshi katika mji mkuu wa Kiev, Serhii Popko, amesema ni mara ya pili kwa mji huo kulengwa. Wakati huo huo, gavana wa jimbo la Kursk nchini Urusi amesema watu 13 wamejeruhiwa baada ya kombora la Ukraine lililodunguliwa na mfumo wa ulinzi wa anga wa nchi hiyo kuanguka kwenye jengo la makazi ya watu. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema imefanikiwa kuzidungua droni 35 katika miji ya Kursk, Voronezh, Belgorod, Bryansk na Oriol. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amethibitisha kwa mara ya kwanza kwa jeshi la nchi hiyo limefanya mashambulizi ndani ya ardhi ya Urusi katika eneo la mpakani la Kursk, magharibi mwa taifa la Urusi. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, kwingineko kwenye uwanja wa kivita ni kwamba majibu magumu ya Moscow kwa mashambulizi ya hivi punde zaidi ya wanajeshi wa Ukraine katika maeneo ya Urusi hayatachukua muda mrefu, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alitangaza. Tunalaani vikali vitendo hivi vya kigaidi vya kinyama vinavyolenga kuharibu miundombinu ya kiraia, kuua na kuwatishia raia, mwanadiplomasia huyo alisema akitoa maoni yake kuhusu shambulio la makombora la vikosi vya jeshi la Ukraine dhidi ya Kursk na mashambulizi ya ndege zisizo na rubani katika baadhi ya mikoa mingine. Hatuna shaka kwamba waandaaji na wahusika wa uhalifu huo, ikiwa ni pamoja na wasimamizi wao wa kigeni, watawajibishwa. Majibu magumu ya Urusi hayatachukua muda mrefu. Zakharova alisisitiza ukweli kwamba mashambulizi ya makombora ya Ukraine na mashambulizi ya droni kwenye mikoa ya Kirusi ni wazi ya kigaidi katika asili. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, twende kwenye eneo la Kursk ambalo ni eneo Putin ameamua kuwekea nguvu zaidi wakati akipambana na jeshi la Ukraine, ambapo huko katika muda wa saa 24 zilizopita wanajeshi wa Urusi wamezuia majaribio ya vikundi vinavyotembea vya wanajeshi wa Ukraine kuingia ndani kabisa eneo la Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Na hayo yamejiri katika maeneo ya makazi ya Tolpino, Zhuravli na Obshchi Kolodez, na ilizuia majaribio ya simu za adui. Wizara hiyo iliongeza kuwa jeshi la Urusi liliharibu mabehewa manne ya kivita ikiwemo magari matatu ya kivita ya Stryker yaliyotengenezwa Marekani. Vile vile, hasara za kila siku za vikosi vya jeshi la Ukraine katika mwelekeo wa Kursk zimefikia wanajeshi 230 na magari 38 ya kivita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Tangu kuanza kwa shambulio katika mwelekeo wa Kursk, vikosi vya jeshi vya Ukraine vimepoteza wanajeshi 1350, mizinga 29 pamoja na silaha nyinginezo mbalimbali. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile ni kwamba idadi ya waathiriwa baada ya kuanguka kwa vifusi kutoka kwenye kombora la Kiukraine kwenye jengo la makazi huko Kursk imeongezeka hadi 15, kaimu gavana mkoa huo Alexei Siminov ameripoti kwenye Telegraph. Kumbuka vifusi vya kombora la Kiukraine vilianguka kwenye jengo la makazi huko Kursk Jumapili usiku. Kurugenzi kuu ya Wizara ya Hali ya Dharura kwa mkoa wa Kursk ilitangaza kuwa moto uliozuka hapo kutokana na tukio hilo umeweza kuzimwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile raia 16 huko Gorlovka, Jamhuri ya Watu Donetsk, wamejeruhiwa kwa sababu ya shambulio la vikosi vya jeshi la Ukraine kwenye jiji hilo. Meya wa jiji hilo Ivan Prikhodko ameripoti kwenye chaneli yake Telegraph. Prikhodko alibainisha kuwa katika eneo la makazi la Komsomolets katika wilaya ya Nikotovsky ya Gorlovka, nyumba katika sekta binafsi, majengo ya ghorofa mbalimbali, kituo cha kitamaduni, duka na mabomba ya gesi yaliharibiwa. Vile vile ndege za kivita za Su-25 zimeharibu msongamano wa wanajeshi na magari ya kivita na vifaa vya kijeshi vya vikosi vya jeshi la Ukraine kwenye eneo la mpaka wa mkoa wa Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Wizara hiyo iliongeza kuwa baada ya kutumia silaha za angani, wafanyakazi wao walifanya ujanja wa kuzuia makombora, wakatoa miale ya joto na kurudi kwenye uwanja wao wa kuondoka. Kulingana na ripoti za kijasusi, shabaha zote zilizoonyeshwa ziliharibiwa, wizara hiyo imeripoti. Hayo yakiendelea, wapiganaji wa kituo cha mapambano cha vikosi vya wanajeshi wa Urusi wamezuia mashambulio matatu ya vikosi vya jeshi la Ukraine Katika siku iliyopita. Mashambulizi hayo matatu ya vikundi vya mashambulizi ya Brigade ya 142 ya Infantry Brigade ya jeshi la Ukraine na vikosi vya mashambulio cha Lut cha polisi wa kitaifa wa Ukraine yalizuiwa. Katika saa 24 zilizopita, vitengo vya kituo cha mapigano cha vikosi vya wanajeshi wa Urusi vimechukua nafasi nzuri zaidi na kushinda vitengo vya brigade 5 za Kiukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Vile vile vitengo vya kikosi cha vita vya Dnipro vimeshambulia vitengo vya brigade 2 za vikosi vya jeshi la Kiukraine kwa siku moja. Hasara kamili ya adui katika eneo la uwajibikaji la kikundi hicho ilikuwa wanajeshi 70, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Kwingineko, kwenye eneo la Donetsk People's Republic inaelezwa kwamba wanajeshi wa Ukraine wamefyatua takriban risasi 100 kwenye maeneo ya makazi ya DPR katika muda wa saa 24. Idara ya uchunguzi ya kijeshi ya kamati ya uchunguzi ya Urusi ya eneo hilo imeripoti. Ilibainika kuwa jumla matukio 14 ya makombora yalirekodiwa katika mwelekeo wa Donetsk na 19 katika mwelekeo wa Gorlovka. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hayo yakiendelea kwenye uwanja wa kivita, wanajeshi wa anga wakiwa kwenye helikopta ya KA-52 wameharibu wafanyakazi na magari ya kivita ya kikosi cha wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo la mpaka wa mkoa wa Kursk na makombora ya anga ya S-8, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Wizara hiyo ilisema shambulio hilo lilitekelezwa kwa makombora ya kurushwa hewani ya S-8 bila kuwa na kingo. Tukisalia hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, hasa kwenye eneo la Kursk ambapo vita vimeshika kasi, wafanyakazi wa vifaru vya Kirusi vya T-72 B3M wameharibu miundo ya kivita ya kikosi cha wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo la mpaka wa mkoa wa Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Idara hiyo ilibaini kuwa baada ya kukamilisha kazi hiyo, wafanyakazi wa vifaru hubadilisha nafasi ili kuzuia kurudi kwa risasi kutoka kwenye silaha za adui au shambulio kwenye mizinga na droni za kamikaze. Vile vile, vikosi vya kundi la vita vya Dnipro vimezuia vikosi vya wanajeshi wa Ukraine kujipanga upya kwenye eneo la Dnipro. Mkuu wa kituo cha waandishi wa habari cha kikundi hicho Roman Kodrian anasema kulingana na yeye, vikosi vya wanajeshi vya Urusi pia vinaendelea na kazi ya kuangamiza ndege zisizo na rubani za FPV za Ukraine na kufanya pia upelelezi na kushambulia ndege zisizo na rubani. Sasa moja kwa moja twende kwa moja ya viongozi wa eneo la Kursk, ambapo kaimu gavana mkoa wa Kursk Alexei Siminov ameamuru kuharakisha uhamishaji wa wakazi wa wilaya ya Belovsky ya mkoa huo. Uhamisho wa wakazi wa wilaya ya Belovsky ni wa hiari. Kulingana na mkuu wa wilaya Nikolai Volobuyev, watu wanaondoka peke yao na kwa mabasi yaliyopangwa na wanawekwa katika makao ya muda ya Kursk na maeneo salama karibu na kanda. Kumbuka yote haya yanajiri kufuatia mashambulizi makubwa ya vikosi vya kijeshi vya Ukraine kwenye eneo la Kursk yaliyoanza Agosti 6, ambapo mpaka hivi sasa bado yanaendelea. Na kutokana na mashambulizi hayo ya makombora na droni mbalimbali, wakazi watano wa eneo hilo waliuawa, na kwa mujibu wa takwimu zaidi ya watu 60 walijeruhiwa, wakiwemo watoto 9, huku watu 55 wakiwa wamelazwa hospitalini, ikiwa na maana wapo katika hali mahututi. Vile vile, mapigano katika mkoa wa Kursk ni vita vya mwisho ambapo Ukraine itashindwa, anasema Meja Jenerali Apti Alaudinov, naibu mkuu wa kurugenzi kuu ya kijeshi na siasa ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi na kamanda wa kitengo cha makomando wa Akhmat. Sioni sababu kwa nini unaweza kufikiria kwamba tunaweza kushindwa vita hivi. Kwa hii ndiyo vita ambayo nimekuwa nikizungumzia siku zote. Ninatoa wito kwa kila mtu kushiriki katika vita hii ya mwisho kwa sababu Ukraine atashindwa kufuatia vita hivi, ameandika kwenye chaneli yake ya Telegram. Alaudinov pia alibaini kuwa vikosi vya wanajeshi vya Urusi vilifanya kila kitu kutetea maeneo ya Urusi. Wakazi wa Urusi, wakazi wa mkoa wa Kursk na mikoa inayopakana na Ukraine sasa wanaishi katika wakati mgumu sana. Kweli wanateseka, kwani raia wengi wanauawa. Wapiganaji kutoka kwenye mashirika yote, hasa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, wamekuwa wakifanya kila kitu kufutilia mbali adui na kukomboa ardhi yetu, alihitimisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.